Yo, what's up, mambo vipi? Mimi ni Chidi TZ na hii ni Sheko TV Online. Bwana, hapo tutapiga story mbili tatu ambazo zimetake headline katika mitandao ya kijamii lakini pia na Tanzania kiujumla. Sasa bwana, bila kupoteza muda nadhani tunampata msanii Harmonize bwana. Harmonize akiamua kukamata headline katika mitandao ya kijamii, nadhani tunajua shughuli yake. Sasa bwana, ameweka Insta story na akasema nataka niseme kitu lakini sijalewa. Akaondoka, lakini sasa baada ya kurudi aliongea vitu vingi sana, lakini vitu ambavyo ameviongea baadhi yake ni kwamba aliongelea kuhusiana na mahusiano yake ambayo yamepita zamani, na akaongelea kuhusu yeye kunywa pombe. Kuna watu walimshambulia sana kuhusiana na tabia yake ya kunywa pombe, kwamba anakunywa pombe kwa sababu ya stress za kimapenzi labda na vitu kama hivyo. Kisha sasa bwana, jana amekuja akasema hakuna ex wake yoyote ambaye anaweza akafanya yeye akawa mlevi, especially hawa ambao wamepita pita nao hapa Tanzania. Lakini pia akaweka screenshot ya ex wife wake, alikuwa anaongea na ex wife wake kwenye video call, ni kwamba amethibitisha kwamba yeye yupo sawa na ma ex zake wote, lakini pia amesema yeye tu ni swala la kuamua, akiamua kurudi kwa ex yoyote anaweza akarudi. Lakini pia kwenye show yake ambayo alifanya juzi hapa pale Masaki Warehousing, ambayo alikuwa alifanya yeye Sauti Sol na wasanii wengine. Sasa baada ya Sauti Sol kuperform katika ile show, kuna baadhi ya mashabiki waliondoka na wengine kubaki. Sasa watu walimshambulia sana kwamba watu walifuata tu Sauti Sol, show zako sasa hivi hazifanyi vizuri sana, ndio maana watu wameondoka katika show. Lakini alirudi akasema kwamba mimi nilipangiwa wa mwisho na singeweza kukataa mimi kufanya show wa mwisho, na kama mfano ningeanza mimi na wangekuja kufanya show Sauti Sol, je, kama mashabiki wa Konde Gang wangeondoka mngeongea? Kwa bwana Harmonize amesema msimpapalikie wala msimshushie maneno mengi mengi sana kutokana na show yake ambayo amefanya juzi Warehouse Masaki, lakini pia na kuhusiana na mahusiano yake kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamfanya yeye akawa mlevi. Lakini bwana akarudi tena akasema au niachie ngoma na niite Sijalewa, na akafanya kweli bwana, ameshatangaza ata release ngoma saa 6 za usiku inaitwa Sijalewa. Huyo ni Harmonize bwana, mzee wa kutake headline. Lakini pia tunaye Rayvanny bwana, big shout kwa Rayvanny, amefanya kitu kikubwa sana katika tasnia ya muziki huu wa Bongo Flava na amefikisha viewers bilioni 1, ambaye yeye ni msanii wa pili tukiachana na Diamond Afrika Mashariki, I mean Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine. Yeye ni msanii wa pili kufikisha viewers bilioni 1, ambaye wa kwanza ni msanii Diamond Platnumz. Bwana, lakini tunaye Marioo Toto Badi bwana. Kama unavyojua Toto Badi ametake headline na mahusiano yake yeye pamoja na Paula. Lakini sasa amesema bwana, mpenzi wake tayari ameshamalizana na vurugu vurugu zote. Kama unavyojua siku zilizopita alikuwa yeye ana vijembe ni vingi sana Instagram, yeye pamoja na Harmonize, lakini pia yeye na ex wake Rayvanny. Sasa Marioo amesema kipindi hicho waligombana na ex zake, lakini pia na baba yake aliyepita alikuwa amekaa kimya kwa sababu vitu hivi vilikuwa vimuhusu. Lakini sasa kwa raundi hii, kwa sababu ameshamalizana nao wote, yoyote ambaye atajichanganya kwenda kugombana na mpenzi wake Paula, bwana atakuwa ameyatimba. Ameyatimba ndio, atakuwa ameyatimba kwa sababu watu moja salama, lazima ataingilia vurugu hizo na lazima atajua hiki ni kipi na hiki ni kipi. Yaani lazima kaza atakuwa nao kutoka kwa Toto Badi. Twende kwanza tukamsikie Toto Badi ili tuone alisema nini.
Sawa, napendana naye, naweza nikavaa ugomvi wake wote, lakini binafsi mimi sikutaka hiyo hivyo, na nilijua vitu vyote vinaisha. Sasa hivi mtu yoyote sasa, awe nani awe nani, awe mtu yoyote, mtu yoyote, unaelewa vizuri, yoyote yule.
Ah, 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 ah.
Ndio.
Haujaelewa? Kwa sababu sasa hivi nisikilize.
Mashemshem, mashemshem, mashemshem.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa hivi mchumba wangu kashamaliza nao watu wote, hana shida na mtu yoyote, kaamua kutulia na maisha yake.
Okay. Mhm.
Atakayemchokoza.
Amegombana sio na ex wake, wamechambana kishenzi, mimi nimeona, nimekausha. Unaelewa vizuri kwa sababu ilibidi iwe hivyo.
Ehe.
Hainihusu. Unaelewa vizuri mzee Sama?
Ndio, ndio, ndio.
Maneno wametupiana huko sijui na baba yake wa zamani, nimekausha kwa sababu hanihusu.
Mm. Yeah.
Mambo yote yashaisha.
Mhm.
Mtu yote akiatimba sasa hivi.
Eh.
Upo naye.
Lakini pia kwa mashabiki na vipenzi wa soka wa mpira wa miguu bwana, kesho ndio ile uvumbuzi, yani opening ceremony ya AFL, yani African Football League. Sasa kesho mechi ambazo zitaenda kupigwa ni kati ya Simba na Al Hilal kutoka Misri. Sasa the good news kwa mashabiki hao bwana, katika uzinduzi huo, mmoja kati ya wasanii ambao wamethibitisha watakuwepo katika kusherehesha katika uzinduzi huo wa AFL, yani African Football League, ni Alikiba bwana. Alitweet katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kesho atakuwepo katika uzinduzi huo wa AFL. So inabidi twende pale bwana tukajaze na tuwaonyeshe kwamba wenzetu tunaweza na tuwapige nyingi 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 sana katika uzinduzi huo. Bwana, nadhani umeenjoy. Hii ni Sheko TV Online. Sasa cha kufanya wenzetu pale Instagram, search pale Sheko TV Online to follow, lakini pia ingia pale Facebook, like page yetu, lakini pia wenzetu YouTube twende tukafollow Sheko TV Online na kusubscribe. Behind the camera naye Joe Biz. Asante sana. Mpaka next time.